Told you I'm your political prophet. Niliwaambia William Ruto 2027 through the ballot he will be defeated with more than 3 million votes. The margin will be above 3 million votes. Now, anafanya nini saizi? Have you heard about kuna huyu jamaa Honorable Edu? Kuna huyu jamaa amesema kuna watu wanaregistriwa nini in Uganda, wana register as voters in this country. Na kuna juzi tena ilikuwa wa Mount Elgon, watu wanaletwa sijui kutoka Uganda na Mount Elgon every day 3 lorries wanakuja wanaregister kwa border ya Kenya. Haya, ulisikia the issue of police? Askari walifosiwa wakafunguliwa portal, wakadanganywa sijui kuna nini, wakajaza details zao, ID na kila kitu, ikafungwa. Walidanganywa kuna meeting, ikafungwa. Haya, pale DOD IEBC officials walitumwa wakachukua data ya nani ya the army na IEBC officials. Another thing, the people from the mountain, I have friends and I'll do that story with that person. Nimepigiwa na watu wengi by the way. As long as wewe unaitwa Kamau nani nani nani, wanaenda na wewe ni ule voter wa kitambo wa 1997. Kama saizi mzazi wako kama amekuwa kivote from 1992 1997, saizi ile mzazi kitu anagojeaga, yeye anagoja 2027 aende afanye nini? Aende akapige kura, haja verify, hajafanya anything. So wanafanya hivi, unaenda unaondolewa kwa register. Ukiondolewa kwa register, wana alter namba yako moja ya ID. So ukienda saizi kuverify, unakuta IEBC officials wanakuambia sijui ID yako iko na issue. So unashangaa ID yako iko na issue na umekuwa ukivote from 1992 up to now. Imekuwa na issue saizi wakati unaenda uchaguzi ya 2027. Mmesikia hiyo maneno? Ya venye nawaambia Ruto atafuti kura za kwenda ati kwa ballot ile kutokea twende tukapige kura. Juu anajua wa Uganda waezi line up kupiga kura. Wa Burundi waezi line up kupiga kura. Wa Kongo waezi line up kwenda kupiga kura. Unasikia? What he's doing, he is trying akuwe na kura zake kwa system, na hizo kura zitakuwa kwa system. Hawataenda kupiga physically, watakuwa wamewekwa kwa system that our already wamevote. So what do we do now as Kenyans? Number one, sisi kura zote zenye tutahesabu kwa polling stations, all the polling stations in this country, tutakuwa na more than 10 agents kwa kila ka stream, si polling station, ka stream. Kama polling station iko na stream 10, tuna agents 10. Kwa hiyo kama iko na 10, tuko na 100. And the end results zitakuwa zina announcewa at that stream and polling station. Hapo ndo tutakuwa tunamalizia uchaguzi. Hizi zingine za kuongeza sijui system iko na milioni 3, hizo ndo anatafuta. Saizi nakwambia William Ruto anatafuta 3 million votes. Lakini sisi hatutakubali hiyo, hata utafute na system gani, hata ulete huyu jamaa wa Zimbabwe huyu Chinavo sijui chinani, we won't allow that. Tuko set round hii, haki ya Mungu hauokoki. Round hii hata ufanye nini, hata ufanye nini, wewe ndio utahama hii nchi, tuachie. Na usichome nchi kwa sababu ya ubinafsi. Usichome nchi kwa sababu ya ubinafsi. Ukichoma nchi hata wewe unachomekea hapo. We won't let you go. We won't let you go. In whichever way you are going home.